Naam, tukiwa tunaelekea kuanza mechi ya kwanza kabisa ya City ya ligi ya England, yani English Premier League. Mambo ni mengi, lakini sisi tukupeleke kwenye tetesi za soka huko barani Ulaya. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka pendwa kabisa wa Bwana wa 2023. Leo tukikuleta kwenye mambo ya kisoka, tunakukumbusha kuwa hii ni Amare Media na tunakuletea mengi ya kimichezo, hivyo tunakuomba usubscribe, ulike, ucomment, turekebishe wapi ili mambo yaendelee kuwa bora kabisa kwenye platform hii yetu pendwa ambayo wewe inakupa habari za kimichezo. Mshambuliaji wa England Harry Kane amefikia makubaliano na Bayern Munich ya kuwa ataondoka Tottenham Hotspur na kujiunga nao kwa mkataba wa miaka 4. Meneja wa Bayern Thomas Tuchel alimfanya Kane kuwa chaguo lake namba moja, na atashangaa ikiwa nahodha huyo wa Uingereza atajiunga na mabingwa hao wa Ujerumani. Tottenham watafikiria kununua mshambuliaji wa Chelsea na Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30 ikiwa Kane atakwenda Bayern Munich. Mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 24 amewarudia Paris Saint-Germain, msisitizo wake kwamba hataondoka katika klabu hiyo msimu huu wa joto kwa hali yoyote na anakusudia kumaliza kandarasi yake. Liverpool, majogoo wa London, sasa wanaoongoza mbio za kumsajili kiungo wa kati wa Brighton and Hove Albion Moises Caicedo mbele ya Chelsea, na wako tayari kuvunja rekodi ya ada ya uhamisho wa klabu hiyo ili kumnasa mchezaji huyo wa Ecuador mwenye umri wa miaka 21. Pale darajani, Chelsea wanavutiwa na kiungo wa kati wa Italia Marco Verratti mwenye umri wa miaka 30 ambaye hayumo katika mipango ya meneja wa Paris Saint-Germain Luis Enrique. Inter Milan hawataki kufikia thamani ya Arsenal the Gunners washika mitutu wa London kwa Folarin Balogun, na wamejiondoa kwenye mazungumzo kuhusu kumsajili mshambuliaji huyo wa Kimarekani mwenye umri wa miaka 22. Rais wa Napoli Aurelio De Laurentiis anasema mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 24 atasalia na mabingwa hao wa Serie A kwa msimu ujao. Everton wameiambia Leeds kwamba mshambuliaji wa Kiitaliano Wilfred Gnonto mwenye umri wa miaka 19 hauzwi na sasa wako mbioni kumsajili mshambuliaji wa Ureno mwenye umri wa miaka 19 Youssef Chermiti kutoka Sporting Lisbon. West Ham United wanasubiri uamuzi kutoka kwa beki wa England Harry Maguire kuhusu kama atajiunga nao baada ya the Hammers kukubaliana na ada ya euro 30 na watu kutoka Old Trafford, yani Manchester United the Red Devils, kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30. City pale Etihad wameambiwa lazima walipe ada ya euro milioni 80 ili kumsajili kiungo mshambuliaji wa Brazil Lucas Paqueta mwenye umri wa miaka 25 kutoka West Ham United. Real de Madrid wanataka na wanamtaka sana mlinda mlango wa Hispania David De Gea mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mchezaji huru baada ya kuondoka pale Old Trafford, huku mlinda mlango wa Ubelgiji Thibaut Courtois mwenye umri wa miaka 31 akitarajiwa kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na jeraha la goti. Bayern Munich wametoa ofa ya kumsajili mlinda mlango wa Hispania Kepa Arrizabalaga mwenye umri wa miaka 28 kutoka pale darajani kwa mkopo na chaguo la kumnunua mwishoni mwa msimu. Manchester City wanamfikiria mshambuliaji wa Stade Rennes na Ubelgiji Jeremy Doku mwenye umri wa miaka 21 kama mbadala wa winga wa Algeria Riyad Mahrez mwenye umri wa miaka 32 ambaye amejiunga na Al Ahli ya huko Saudi Arabia. Burnley wamekubali mkataba wa pauni milioni 14 kumsaini kiungo mshambuliaji wa Uingereza Aaron Ramsey mwenye umri wa miaka 20 kutoka Aston Villa ambaye wamepewa kipengele cha kumnunua tena kwenye mkataba huo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media.